Kwa mzee wa Kaliua Oscar Oscar, mapro wetu wameloa. Naomba kunukuu, bado wachezaji kutoka kwenye ligi yetu, hasa wachezaji mapro wa kimataifa wanaoendelea kupata wakati mgumu kwenye timu zao za taifa, hasa kwenye hii michezo ya kufuzu AFCON. Ndani ya idadi ya wachezaji 10 baina ya kutoka kwenye ligi yetu ni wachezaji wanne ndio wamepata walau nafasi ya kucheza, huku wengine wakikaa mbao ndefu kwenye michezo hiyo. Ni Khalid Aucho wa Young Africans aliyecheza dakika 90 akiwa na Uganda dhidi yetu, Meddie Kagere wa Singida Big Stars aliyecheza dakika 68 dhidi ya Benin, winga wa Simba Peter Banda yeye alicheza kwa dakika 14 tu dhidi ya Misri, huko Fiston Mayele ambaye ni mfungaji kiongozi wa ligi yetu akicheza kwa dakika 3 dhidi ya Mauritania. Nje ya hapo, kipa Young Africans Djigui Diarra alipigwa mbao ndefu akiwa na Mali walipocheza na Gambia, akiungana na mwenzie wa Yanga Stephen Kiaziz wa taifa la Burkina Faso likicheza na Togo. Inonga hakucheza kabisa dhidi ya Mauritania. Chama na Msonda hawakucheza wakiwa na Zambia dhidi ya Lesotho, huku Pape Ousmane Sakho yeye alikaa benchi, Senegal wakishinda kwa mabao 5-1 dhidi ya Msumbiji. Kwenye wastani wa idadi hiyo ya wachezaji wa kimataifa inatupa maana ya viwango vya wachezaji kwenye mataifa yao ni vya kawaida, hasa yale mataifa makubwa ya kisoka. Mwisho wa kunukuu. Kwa maana Fiston Kalala Mayele yeye alipata dakika walau 3 za kucheza katika mchezo dhidi ya Kongo na Mauritania, lakini kuna baadhi ya nyota Inonga, Aziz Ki, Djigui Diarra, Pape Ousmane Sakho hawakupata hata nafasi ya kukanyaga dimba au pichi kwa ajili ya michezo hiyo ya kufuzu hatua ya AFCON. Je, vipi tunaweza kusubiria katika michezo ya marudiano? Huenda wakapata nafasi zaidi, kwa maana kwa sasa kuna mchezo wa nyumbani na ugenini. Tusubiri kama anavyosema mzee wa Kaliua, mapro wetu wameloa, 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 wameloa.